ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Na aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa katika sehemu ya pili ya kueleza zakatul fitri, na masala ya zakatul fitri ni masala muhimu sana kwetu sisi, kwa sababu ndio yametulekea, ni ibada ambayo kwamba imetukabili hivi sasa, na ibada yoyote katika sheria hufai kuitekeleza kwa namna unavyotaka wewe. Ibada yoyote ni lazima itekelezwe kwa namna sheria ilivyopanga. Kwa hiyo swala huwezi kuswali utakapo, kutawadha huwezi kutawadha utakapo. Udhiya ni ibada, huwezi kuchinja tu utakapo, kuna sheria zake, kuna nidhamu zake. Kwa hiyo na zakatul fitri pia nayo ni ibada, inafaa tuielewe kwa sababu inamhusu kila mmoja wetu, ndio ajue yeye anatakikaniwa kutoa au hawajibiki kutoa. Ibada kama hii ni lazima, si sunna. Zakatul fitri ni lazima. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi sahih ya Ibn Abbas asema, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama zakatal fitri tu'matan lilmasakin wa tuhratan lisaimi min allahwi warrafath, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefaradhisha hii zakatul fitri ambayo kwamba itakuwa ina hikma mbili. Hikma ya kwanza ni tu'matan lilmasakin, ni chakula cha maskini, angalau na wao siku ya Idi wafurahike kama wanavyofurahika wenzao. La pili ni tuhratan lisaimi min allahwi warrafath, na pia hii zakatul fitri inakuwa ni tahara, inatahirisha saumu yako kutokamana na maneno ya upuzi au maneno machafu ambayo kwamba umeyatamka, kwa sababu mtu anapofunga afaa afunge na mdomo wake pia, afunge macho yake, afunge mikono yake, yani asipige, asitukane, asiangalie kitu kibaya. Sasa unapokuwa umefunga na ukafanya maasia ya macho au maasia ya mdomo, kumtusi mtu, sasa hii zakatul fitri huisafisha ile saumu yako, saumu ikaenda ikawa ni safi. Ndio maana kati alimamu Waki' huyu ni shekhe wa alimamu Shafi'i, asema hii zakatul fitri mfano wake katika saumu ni kama mfano wa sijidatu sahwi katika swala. Mtu anapokuwa yuwaswali, kuna makosa fulani, sio kila kosa, kuna makosa mengine yanaharibu swala na kuna makosa mengine hayaharibu swala, lakini yanapunguza thawabu na yanapunguza daraja. Makosa kama yale ukiyafanya hayenye kupunguza thawabu na daraja, basi mwisho unafanya sijidatu sahwi. Ukifanya ile sijidatu sahwi inaunganisha, inaitengeneza, kisha ile swala inakuwa ni kamili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ndio hadithi ya kuonesha ni faradhi, na hizi ndio ni hikma, sio illa. Kuna hikma na kuna illa. Hikma ni kuwa ni kitu umepata kuelewa ni kwa nini, kwa sababu kuna mtoto mdogo mathalan hutolewa zakatul fitri, lakini mtoto mdogo kama yule anapotolewa zakatul fitri huwa ni vipi? Tuhratan lisaim, yeye hajafunga kamwe, itamtengenezea saumu gani? Kwa ndio maana hizi vitu anaziita ni hikma, sio illa. Illa huwa ni lazima iwepo, kama hakuna na lile jambo laondoka. Taib, shurut za kutoa hii zakatul fitri. Sharti ya kwanza ni mtu awe kwenye uhai, na uhai ule upate Ramadhani na upate Shawwal. Yani huu mwili, mimi hapa niwe niko hai Ndani ya Ramadhani na ndani ya Shawwal. Yani nimepata Ramadhani na nimepata Shawwal mfungo kwanza. Taibu, hii tupate kuifahamu vizuri, tutatoa mifano ndio tuelewe vizuri. Mfano, mtu amekufa jana, mtu nyumbani mgonjwa au mzima, amegongwa, chochote kimetokezea akafariki, na jana ilikuwa ni Ramadhani. Sasa mtu kama huyu hatumtolei zakatul fitri. Kwa nini? Kwa sababu ule mwili wake ulipata Ramadhani peke yake, haukupata Ramadhani na Shawwal. Tunataka huu mwili upate Ramadhani na Shawwal ukiwa hai. Yani hata kama mfano amekufa Ramadhani akawekwa mochari labda, kisha akazikwa baada ya Ramadhani. Sasa ule mwili umepata Ramadhani na Shawwal. Ulipata Ramadhani hai ukapata Shawwal maiti. Hatutaki hivyo pia. Sheria yataka na ule mwili ulioko hai upate hivyo, uko hai upate Ramadhani na upate Shawwal. Hii ni sharti muhimu, itatoa waliofariki wote katika mwezi wa Ramadhani hawatolewi zakatul fitri. Na vile vile watakaozaliwa, mama na mimba katika Ramadhani, amelelea mimba yake mpaka Ramadhani ikaisha, magharibi watu wakaona mwezi, ile Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ya takbir ya Idi, Allahu akbar kabira, na yeye pia Allahu akbar kabira, amezaa. Huku watu wafurahikia Idi na huku watu wafurahikia Idi na mtoto. Huyu mtoto alivyotoka, ametoka magharibi, huyu mwili ulioko hai umepata Ramadhani au kupata Ramadhani, lakini umepata nini? Shawwal. Kwa hiyo huyu mtoto pia hatolei zakatul fitri kwa sababu ni mwili umepata Shawwal peke yake. Sitotaka mwili uliopata Ramadhani na Shawwal zote mbili, kama sisi hivi tulivyo, Mungu akitupa uhai mpaka tukapata kushuhudiliwa na kuingia Idi, itakuwa mwili wako umepata Ramadhani na umepata Shawwal. Kuna masala yachekesha kidogo, lakini hufungua kichwa, na fukaha hupenda kuyataja hayo masala na ni ngumu kupatikaniwa, lakini ni mazuri. Wanasema leo huyu mama mimba yake imekuwa, yuko tayari kuzaa, amepelekwa hospitali kuanzia saa 9, asikia uchungu, atiwa sindano, afanywa mazoezi apate kuzaa kwa salama, mpaka imefika karibu na kuadhiniwa magharibi kwa dakika moja hivi. Ile dakika moja kabla ya kuadhiniwa, ule mtoto ameanza kutoka, lakini akitoka ametoka kichwa, avutwa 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 avutwa, ikaadhiniwa magharibi. Ikiadhiniwa magharibi ndio ule mtoto akamaliza kutoka. Kwa hiyo kichwa kitakuwa ni nini? Ramadhani, na mwili umekuwa Shawwal. Kwa hiyo Ramadhani Shawwal. Je, ikitokea hali kama hiyo, huyu mtoto naye atatolewa zakatul fitri au hatolewi? Ulama wanatoa mfano huu ili kukuza tu fiqh na fahamu. Wanasema huyu mtoto pia hatolewi zakatul fitri kwa sababu tunataka mwili mzima, huu mwili mzima upate Shawwal na huu mwili mzima upate Ramadhani, lakini kichwa Shawwal maguu Ramadhani, tunataka mwili mzima. Kwa hiyo yule mtoto atakuwa hayumo katika zakatul fitri. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni mtu apate Ramadhan pamoja na Shawwal. Ziko dalili zake za hadithi na nini, lakini zaidi tunataka kufahamikiana kwenye ahkamu. Sharti ya pili ambayo kwamba inafaa kuzingatiwa ni wewe uwe na uwezo. Uwezo ni nini? Maana ya uwezo katika zakatul fitri? Maana ya uwezo katika zakatul fitri ni kuwa wewe umepata mahitajiwa yako ya kimsingi kwako wewe na wale unaolazimika kuwasimamia katika usiku wa Idi, katika usiku wa Idi na mchana wake, yani 24 hours. Ili hii pia iwe wazi, tukaitolea mifano. Leo ni tarehe 26 Ramadhani. Tuchukulie mimi kuna mtu ana nafasi yake nzuri mashallah na nini, hata ameshaanza kupanga nitatoa zakatul fitri kesho kutwa nitanunua, nafasi yake nzuri. Lakini ni tarehe ngapi leo? 26. Ilipofika 27, 28, 28 mambo yakaharibika.
Vita, mabomu, nini, mali yote imechomeka, duka limeingia moto, chochote kimetokezea, akamalizika. Sasa akifika tarehe 29 Ramadhani yeye hana uwezo, lakini tarehe 26 alikuwa na uwezo, 27 anao uwezo, 28 kukaharbatika. Kwa hiyo uwezo hatuangalii huku, uwezo wa mtu hatuangalii huku katika fiqh, tunaangalia usiku wa Eid. Ona pale magharibi ikitangazwa kesho ni Eid, hapo unao uwezo au huna uwezo? Hatuangalii nyuma huko, wala hatuangalii mbele kule, yani kuanzia magharibi ya Eid ya pili pia haiangalii, kwa sababu yaweza kutokea hali kama hiyo. Sura ya pili, mtu aweza kuwa leo hali ni ngumu, hachanganyi dhiki, taabu, kesho hali ngumu, dhiki, taabu, kesho kutwa hali ngumu, tarehe 28, tarehe 29 akapata tochi, akapigwa jeki, yani kapata mtu akamwangushia 20,000, 15,000. Kwa hiyo huyu asiseme unajua mimi ngumu, la ngumu jana na juzi. Ngumu lini? Jana na juzi. Ukiadhiniwa na ikathibiti Eid na wewe unazo hizo pesa, usiseme mimi hali zangu ni ngumu kwa kuzingatia nyuma. La, unalazimika kutoa zakatul fitri kwa sababu usiku wa Eid umekupata na wewe nafasi yako iko sawa. Kwa hiyo timing, time gani tunahukumu huyu ana uwezo au hana uwezo, ni usiku wa kuamkia Eid. Pale ukiwa vizuri lazima utoe, pale huko vizuri khalas imeanguka. Huu uwezo tutaangalia vitu gani ndio tuseme huyu ana uwezo na huyu hana uwezo? Ni vitu gani vya kuangaliwa? Vitu vya kuangaliwa, ya kwanza ni chakula. Ya kwanza ni chakula. Je, wewe unacho chakula cha kulisha wewe na wale watu unaolazimika kuwalisha? La pili, maskani, mahali pa kujistiri. Sisi si mbuzi, sisi ni binadamu, huwa tunaishi kwenye nyumba, iwe ni yako ni ya kukodisha. Kwa hiyo je, gharama za kulipia nyumba, mahali pa kulala unazo? Hiyo pia nayo utaizingatia. Mfanyakazi ambaye kwamba anahudumikia nyumbani, sio kazini, eh? Mfano, kuna watu huwa kila siku wanasubiri wale watu wa kugonga milango, kuna kibarua, ngoja ngoja, akampatia nguo, akampatia vyombo, akafuliwa kwa sababu za shughuli za nyumbani. Sasa yule iwachukua shilingi ngapi naye? Sasa tuchukue chakula chako mathalan, tuchukue chakula mtu katika hali yake ya kawaida, na huu ni mfano, kila mtu atajua namna ya kujipima na maeneo yatatofautiana, Malindi na Mombasa na Nairobi na London na wapi, kila mahali pana nidhamu zake. Huu nitatoa ni mfano. Tuchukulie mtu chakula chake yeye na wale anaolazimika kuwalisha, akipata shilingi 400 huwa ndo amekamilisha. Akikosa shilingi 400 huwa kuna vitu vitapungua, chakula kitapungua nyumbani. Kwa hiyo tuchukulie shilingi 400 kwa siku, kisha kila mtu atajipima wa 700, 900, 1000. Kwa hiyo utaandika kando shilingi 400 chakula. Haya, na mimi ni mtu ambaye kwamba nina watoto na nyumba na vyombo na mke wangu hawezi kuzishughulikia hizi, lazima nipate mfanyakazi. Sasa wale watu wa vibarua wakija wawalipa shilingi ngapi? Wanamlipa shilingi 200, utaitia 200 pale, itakuwa 400 na 200 shilingi ngapi hizo? 600. Tayib, nyumba ambayo kwamba wewe waishi, hutoangalia kwa mwezi, tuangalia ya siku sisi. Kwa siku, mfano kwa mwezi walipa 15,000. Kwa hiyo kwa siku itakuwa shilingi ngapi? 500. Kwa hiyo 500 ya leo ya kulala hii hapa utaiweka kando. Kwa hiyo kuna 400, kuna 200 na kuna na 500, 1400. Hizi ndio vitu vya msingi. Sasa utaangalia ziko 1400 ile siku ya Idi ile usiku, ziko 1400 kwenye mfuko, benki, cash, umempa mtu akushikie. Kama zipo na zimeongezeka, unalazimika kutoa zakatul fitr moja kwa moja. Lakini mtoto wangu sijamnunulia nguo zaidi. Sasa mtoto wako hujamnunulia nguo zaidi, hizo pesa ziko umezipeleka dukani au ziko mfukoni hapa? Kama ziko mfukoni, ima ununue uwe huna pesa. Usilete visababu vya kishetani.
Mtoto kisha hanunuliwi na zakatul fitri haitolewi. Muislamu hawi mjanja, Muislamu anakuwa mkweli. Kwa hiyo kama kuna jambo hapa na pale, fanya usiwe na pesa, yafanye ili pesa iwe hakuna, lakini madamu pesa ipo, usipitiwe na shetani akakuharibu. Mtu pia aweza kusema kweli, mimi ninazo shilingi 7,000 hapa mfukoni na mimi nahitajia shilingi 1,400 peke yake, lakini nadaiwa dukani, kuna vitu nimechukua, na kuna rafiki yangu pia kule kuna nguo nimechukua sijaenda kuzilipia. Sheria ya kuambia hivi, kama wadaiwa, toa kalipe, iwe huna. Fanya nini? Toa ulipe, iwe huna. Sio wasema kule kuna deni na hizi huko zizuia zuia, huendi kulipa deni wala hulipi zakatul fitri. La, haifai. Kwa lugha nyingine, madeni tunaodaiwa kando hayaangushi zakatul fitri. Ima lipa deni iwe huna kweli pesa, au lipa zakatul fitri kisha na deni utalilipa baadaye. Hii ni nukta muhimu, ili isiwe ni kisingizio kwa mimi nadaiwa nguo au nadaiwa chakula, wakati pesa huzipeleki kule, bado ziko wapi? Ziko mfukoni mwako. La, ujanja huo haufai katika sheria. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo kwamba mtu atayazingatia ndo ajue kwa yeye anao uwezo au hana uwezo. Utaangalia gharama ya siku moja peke yake. Gharama yenyewe ni ya usiku wa Idi na mchana wa Idi. Tayib, usiku wa Idi na mchana wa Idi kweli twala kawaida sisi au mambo yanabadilika nyumbani? Mambo yanabadilika. Yaani huwezi mfano siku ya Idi ukafanya ugali na mchicha, sio kuwa si chakula, la, ina afya kushinda ile biriani. Biriani ni maradhi na sote tunajua hapa, lakini ile Idi sasa bila ya biriani au pilau huwa haiendi, lazima harufu ibadilike pale nyumbani, kutapikwa pilau na kachumbari na nini. Sasa je, utaangalia gharama za kawaida au utaangalia gharama ya Idi ndio ufanye hii calculation? Utaangalia gharama ya Idi, hutoangalia gharama ya kawaida. Kwa hiyo kama kawaida wewe watumia shilingi 400, lakini siku ya Idi sana itakuwa double, itagonga 800, kwa sababu kutakuwa na fruti, kutakuwa na pilau, kutakuwa na nyama, kutakuwa na kahawa, kutakuwa na nini. Kwa hiyo utaangalia gharama ya nini ya siku ya Idi. Ukiona pesa zako zile zipo na zingine zimeongezeka, utawajibika. Kwa hiyo mimi pesa hazifiki, yaani nikizifunga funga hivi naziona zimefika shilingi kama 800, na hiyo 800 yenyewe pia masala ya kuosha vyombo leo itabidi sisi wenyewe tuoshe nyumbani, hakuna kuleta mfanyakazi. Lakini store sasa, kuna bistro kule, store mashallah, huyu anleta, yule ameleta, huyu anleta, kila mtu anijua, ustadhi yule pelekeza zakatul fitri imeletwa, ustadhi amepelekeza zakatul fitri imeletwa, ya ustadhi yule ukiangalia pesa twing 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 za gonga tu. Aiwa, kule store pia kile chakula kilioko kule kama ni chakula cha mwezi umewajibika kutoa zakatul fitri. Chakula unachofaa kukiangalia kiweko store ni chakula cha siku moja, sio chakula cha mwezi. Usije ukasema najua mimi nikitoa hii kisha baadaye wiki ijayo itakuwa mambo sijui kule kibarua nitapata sipati. Kibarua wewe mwenyewe roho yako hatujui utakuwepo uwepo. Kwa hiyo roho yako nani anakuambia utakayo wiki ile ijayo? Kwa hiyo mtu kama usiku wa Idi pesa hana, pia aangalie nini? Aangalie store. Kama ameweka chakula kingi cha zaidi ya siku moja, basi chakula kile utalazimika ukitoe kwenye zakatul fitri. Kama ni sukari, maharage, utaangalia kuiuza sukari, kwa sababu sukari si zakatul fitri. Tutakuja kutaja kitu gani kinatolewa, utakiuza kile kitu ili upate kutoa zakatul fitri. Bali ulama wa madhhab al-Imam Shafi'i wamefika mbali sana katika kuyazungumza haya. Wanasema lau una mavazi ambayo kwamba yanapita standard ya wenzako katika maeneo unayoishi, basi hizo zilozidi lazima uuze. Wajua zakatul fitri tumwangalia tajiri, tumwangalia maskini kumsaidia, tuangalia maskini. Sasa angalia sheria ilivyo, yani haitaki siku ya Idi kupatikaniwe mtu ambaye kwamba atakuwa na huzni na mwingine pesa zake zimekaa kwenye nguo, ana nguo pea 12 mwanamume.
Mwanamume pia 12 ya nguo, ana viatu pea sita, eh? Ana sijui hivi, ana hivi. Sasa ulama wakasema kuna pesa zimefungika kwenye makabati kule, afaa kulishwa maskini siku ya Eid. Usiseme huna pesa, kauze. Kuna wengine huweka vitu vya show, akakuwekea saa sitting room, saa yeye mwenyewe ana saa mkononi, ana saa kwenye mobile, ana saa sitting room, ana saa chumbani, ana saa jikoni. Sasa hizo za nini? Kachukue saa kauze, utoe zakatul fitri. Hiyo ndio inafaa ufanye. Haya, tutakomea kwa leo insha Allah taala, na kesho tutaeleza ni watu gani ambao kwamba unalazimika kuwalisha, kwa sababu hapa tumetamka kuwa ile gharama yako na wale unaolazimika kuwalisha. Je, hao unaolazimika ni watu gani? Ndio tukishakuwajua utajua kujipima vizuri katika hisabu yako. Twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.